Shamba huko sehemu zote hizo zilikuwa holding ground wakati ule tunapoanzisha kiwanda kile cha Tanganyika cha nyama, ng'ombe tulikuwa tunawatunza huku, tunawanenepesha huku, alafu wanaenda kuchinjwa kule Kawe. Ile Kwembe kule hakukuwa na watu kule kote kule. Huku kwenu mimi nimekuja nikiwa mkoa mara moja, kwa sababu nilitumia masaa mengi sana kuja huku. Rohoni nikasema huku mbali, lakini leo lami, maendeleo makubwa sana. CCM oye! Haya ni maendeleo na yanayotokana na sera bora kabisa za Chama cha Mapinduzi ambazo ndio zinatekelezwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa ufupi sana, ndugu zanguni wote tumewasikia viongozi wa Ubungo. Mimi sikuja kusema, lakini nilitaka nisikie na mimi wenyeji wa Ubungo wanasema nini. Viongozi wa Ubungo wamesema machache tu. Tutaendelea kupita katika miradi mbalimbali, najua kila mradi una historia tofauti, lakini kwa jumla nimeambiwa kwamba katika sekta ya afya kwa Ubungo ni 100%, shida hiyo haipo. Tumemaliza, mama hamumdai huduma za afya Ubungo. Hata maji leo naambiwa na mbunge, uliniambia 85% wewe. Haikuwa hii 85%, ilikuwa hata haya kusema asilimia, lakini leo angalau tuna maji safi na salama katika kata nyingi ikiwemo Mbezi. Tunajua haijafika bado kwenye vitongoji vingine, lakini maji yameshaingizwa ndani ya Ubungo tayari, yako kwenye matanki ndani ya wilaya na kata zote za Ubungo. Sehemu chache sana yamebaki maji kuvuta kwa wananchi kwenye vitongoji. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukiwa tunaendelea na mambo yetu mbalimbali binafsi tunayoyafanya, zimefikia halmashauri. Hapa sijaunganisha fedha ambazo zimekuja za taasisi binafsi, taasisi mbalimbali kama TANROADS, TANESCO sijasema, na idara nyingine ambazo miradi yake haiji kwenye halmashauri. Hizi ni fedha zilizotua na kuratibiwa na halmashauri ya wilaya, hizi shilingi bilioni 104. Na ndio maana tumeshuhudia katika jimbo hili moja tu, katika wilaya hii tumeshuhudia fedha za sekta ya afya peke yake zaidi ya shilingi bilioni 11.8. Tumeshuhudia fedha za elimu ya msingi zaidi ya shilingi bilioni 10.8. Tumeshuhudia fedha za sekondari zaidi ya shilingi bilioni 19.8. Fedha za utawala za uendeshaji wa serikali na shughuli mbalimbali za utawala ndani ya wilaya hii tumeshuhudia tumepata fedha zaidi ya shilingi bilioni 6 na milioni 300. Lakini hizi hazijumulishi miradi mbalimbali ambayo imefanywa na idara nyingine za serikali ambazo zinaongozwa na Rais.
Shukuru sana kwa kupokea udhuru wangu kama ulivyotaarifiwa na nilivyokutaarifu kwamba asubuhi ya leo nilikuwa na ratiba ngumu kidogo, lakini nilikuahidi kwamba mkutano wa hadhara nitafika. Jambo la pili, kama ulivyosema, Mheshimiwa William Lukuvi kule bungeni ndio bosi wetu, anaitwa Chief Whip, ndio anayetupangia shughuli hizi kwa niaba ya waziri mkuu, na ametupangia mawaziri wote tuzunguke nchi nzima hii tukaelezee mafanikio ya utekelezaji wa ilani na miradi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia ameitekeleza. Na mimi amenipangia mkoa wa Manyara. Si mnipigie makofi. Kwa hiyo yeye mwenyewe akajipangia Dar es Salaam. Na ni sahihi yeye ajipangie Dar es Salaam kwa sababu Mheshimiwa Lukuvi ameingia bungeni mwaka 1995. Mwakani atakuwa amemaliza miaka 30. Ndiyo mbunge mkongwe kuliko wote katika wabunge 393 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo inawezekana hilo hamkuambiwa, mlikuwa mnaongea na mtu wa maana sana anayejua nchi hii, anayejua mkoa wake, alishakuwa mkuu wa mkoa hapa.
Kipi ambacho hakijui? Kwa Mheshimiwa Lukuvi, tukushukuru sana kwa heshima ambayo umetupa ya kuja hapa, na kama amesema yeye, sisi wenyewe tuseme nini tena? Hayo yameisha, lakini niongeze mama mawili tu. Mheshimiwa Lukuvi, tumefanya tathmini ya utekelezaji wa ilani katika jimbo la Ubungo. Matokeo ya tathmini yanaonyesha kwamba mpaka Disemba mwaka 2023 tulikuwa tumetekeleza 71%. Katika kipindi cha miaka mitatu tulikuwa tumetekeleza 71%. Tathmini inaonyesha kwamba ifikapo Disemba mwaka huu tutakuwa tumefikisha 83%. Kwa hiyo asilimia iliyobaki ni kwa ajili ya mwaka kesho, na matarajio ni kwamba ifikapo Disemba, wakati wa uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025, tutakuwa tumetekeleza 96.46%. Sasa mimi ni mwalimu wa chuo kikuu miaka mingi, mwanafunzi anayepata 96% maana yake nini? Sasa ukiwa chama tawala kuna mambo ya kuuza ukiwa chama tawala na kuna mambo ya kuuza ukiwa chama cha upinzani. Chama cha upinzani kinauza kwa wananchi malalamiko, chama tawala kinauza mafanikio. Mafanikio yapo hayapo? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Samia katika jimbo hili amefanya kazi kubwa sana, na tukuahidi na tukuambie hapa, umpelekee salamu kwamba sisi kiombeo kura tunacho hapa katika jimbo la Ubungo. Kura hapa zinaombeka na zitaombeka na zitapatikana za kutosha. La mwisho, hapa kulikuwa na kero nyingi wakati wa uchaguzi, nyingi sana, kwa sababu jimbo hili wenzetu walikaa zaidi ya miaka 10 katika nafasi ya umea na katika nafasi ya ubunge, miaka 10. Na kwa kweli tutayaonyesha kwa vitendo kama ambavyo umefanya leo. Katika miaka mitatu kero kubwa kuliko zote. Na tulipokuja mwaka 2020 nilikuwa nawaambia kwamba kuna mambo ya serikali kuu na mambo ya serikali za mitaa. Yale ya serikali kuu ambayo ilikuwa chini ya CCM, serikali kuu ilifanya kazi yake, ndio maflyover yale unayaona tumeyafanya, maji ndio ya serikali kuu hayo. Lakini yapo mambo ya serikali za mitaa ikiwemo barabara inayoingia mitaani, hali ilikuwa mbaya mbaya sana. Tukawaahidi wananchi kwamba tutayafanyia kazi na kazi hiyo imefanyika. Na umeeleza vizuri mradi wa DMDP uliokuwa umeshindikana miaka yote, lakini ndani ya miaka mitatu ya Dr. Samia mradi wa DMDP umekubali na unatekelezeka. Na kwa upande wa Ubungo tunakwenda kujenga barabara 21 kuanzia Kimara mpaka Makurumla mpaka hapa Mburahati, barabara 21, jumla ya kilomita 18.93, bilioni 43 zinakwenda kuingia. Kwa hili jambo ni jambo kubwa. Kwa mfano, watu wa Kimara mnafahamu barabara za lami, Suka inaenda kupigwa lami ile DMDP, barabara ya Mringo lami DMDP, barabara ya Milenia ya tatu DMDP, ukiacha barabara ya Kimara Bonyoko ambayo inajengwa na TANROADS. Kwa barabara zote kubwa 4 katika kata ya Kimara zinakwenda kupigwa lami. Na Mheshimiwa Waziri, Kimara katika jimbo la Ubungo ndo kata yenye wapiga kura wengi kuliko zote kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Kwa hivyo kura pale zipo. Mabibo walikuwa na malalamiko makubwa sana, barabara ya Binti Kayenga kilomita 1.27 inakwenda kupigwa lami DMDP. Binti Kayenga inatoka Kayenga unaunganisha mpaka Mburahati kwenye DMDP ipo. Ipo barabara ya Tip Top Mabibo na Manzese kilomita hizo milioni 490, barabara ya lami DMDP. Ukienda Sinza wale jamaa wajanja, DMDP imewapa barabara 10 kilomita 6.54 bilioni 11.44. Sinza oye! CCM oye! Huyu unajua huyu bosi wetu ana mambo mengi, hata spika pia anafaa, lakini spika tunaye tayari. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Waziri, Sinza walikuwa malalamiko mengi sana ya barabara ile kata na mitaa mitano, lakini hali ilikuwa mbaya.
Sasa wamepata barabara 10 Sinza kwa wajanja. Ubungo wanayo kilomita mita 600, bilioni 1.05 National Housing. Lakini kule Makuburi walikuwa na barabara moja korofi sana sana, inaitwa barabara ya Makoka, kilomita 4.04, bilioni 7.07 zinakwenda kuingia pale DMDP kiwango cha lami. Makoka oye! Ukienda tunazo barabara ya Midizini, watu wa Makurumla walikuwa wanalalamika sana na barabara ya Midizini, takriban kilomita 1, bilioni 1.73. Makurumla oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hawa ndugu zangu wa Mburahati, pamoja na kwamba tayari walikuwa na barabara DMDP, lakini kuna barabara moja korofi ilikuwa inagoma kuunganisha na Magomeni. Mheshimiwa Samia ameamua ile barabara ipigwe iunganishe na Magomeni. Mburahati oye! Na hiyo ndio ilikuwa malalamiko yao makubwa sana. Kwa hiyo hili la Mburahati limeisha, amesikia kilio mama, linakwenda kutekeleza. La mwisho ambalo ni sehemu ya DMDP, Mheshimiwa Waziri, huku kero ya pili kubwa ilikuwa ni changamoto ya mito. Kuna mito mitatu hapa inaitwa Mto Gide, Mto China na kuna mto mwingine wa Mto Ng'ombe, wenyewe tayari kidogo ulishamaliziwa. Kwa hiyo katika mradi wa DMDP tunakwenda kujenga kingo za Mto Gide na Mto China kule Makurumla. Kwa hiyo mimi nikutaarifu, baada ya yote kufanyika haya, inajulikana kwamba Mama Samia mingapi tena? Mitano tena. Baada ya yote haya, mimi na madiwani tumeshaamua kwa dhati kabisa kwamba mwaka kesho tupo sana, fomu inachukua.